Na amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, nazalat hadhihi al-ayatu wa hiya akhiru ma nazal, aya hii imeshushwa na ndiyo aya ya mwisho kushuka. Ma nasakhaha shay'un, anasema wa hiya akhiru ma nazal wa ma nasakhaha shay. Katika masala ya mauaji, aya hii ndiyo aya ya mwisho iliyokuja kuzungumzia masala ya mauaji, na aya hii hakuna aya iliyokuja baada yake tukasema kwamba aya iliyokuja baada ya aya hii ilikuja kutoa maelezo au kufuta hukumu ya aya hii. Hii ndio aya ya mwisho ambayo Allah amesema, na yeyote atakayemuua Muislamu kwa makusudi malipo yake ni moto wa Jahannam, atakaa humo milele. Hii ndiyo hoja yao kwamba aliyemuua Muislamu kwa dhamira, kwa makusudi, la taubata lahu, hana toba. Na athari hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Na msimamo wao huu hawa maswahaba wawili, ipo athari inawaunga mkono aliyotaja al-Imamu Ahmad katika Musnad na al-Imamu an-Nasa'i na al-Imamu Ibn al-Mundhir kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, anasema Muawiya, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirahu, kila dhambi huenda Allah akalisamehe, upo uwezekano wa Allah kulisamehe hilo dhambi. Illa ar-rajulu yamutu kafira, isipokuwa dhambi la yule mtu aliyekufa kafiri, kafa kafiri, huyu hasamehewi. Au ar-rajulu yaqtulu mu'minan muta'ammida, au mtu aliyemuua Muislamu kwa makusudi. Tumeelewana vizuri hapo? Na wameenda kimadhehebu wengine katika wanawazuoni, msimamo wa pili huu juu ya aliyeua kwa makusudi kumuua Muislamu. Wakaenda wengine kimadhehebu ila anna alqatila lahu tauba, ya kwamba muuaji anayo toba, fima bainahu wa baina Allah, anayo toba baina yake na Allah tabaraka wa taala, Mola wake, baina yake na Mola wake, atubie. Fa in taba wa anaba, kama atatubu na akarejea kwa Mola wake na akatenda matendo mema, basi Allah atayabadilisha yale maovu yake yawe mema kwa toba ya kweli aliyotubu kwa Mola wake. Kwa hiyo hata kama kaua, toba ipo. Hawa ni sehemu ya pili katika wanawazuoni. Dalili yao ni aya ya Allah katika suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi pamoja na Allah muabudiwa mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na wala hawaiui nafsi ambayo ameharamisha Allah kuwa wa kwake isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini, bali wanazichunga tupu zao kwa ajili ya wake zao na wale waliomilikishwa kwa mikono yao ya kuumeni, masuria na vijakazi. Waman yaf'al dhalika, na yeyote atakayeyafanya hayo, akamshirikisha Allah katika ibada, akaua nafsi ya haramu, akatumia utupu sehemu ya haramu, yalqa athama, atakwenda kukumbana na athama, kwa maana adhabu kali, iqaban shadida. Yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama, Itakaririwa juu yake adhabu siku ya Kiyama, manake ataadhibiwa adhabu ya maradufu. Wa yakhlud fihi, na atakaa kwenye adhabu hiyo ya kwenye moto wa Jahannam, muhana, hali ya kuwa ni dhalili, duni thamani. Illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia. Unaona hiyo, wakati aya zimeanza huko juu, wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuwa wa kwake isipokuwa kwa haki. Sasa wao wakaua. Allah anasema waman yaf'al dhalik, atakayefanya hayo akafanya shirki akaua. Mwisho wa aya zikaja illa man taba, isipokuwa yule atakayetubu, akatubu kutokamana na maasi haya na mengine, taubatan nasuha, akajivua kutokamana na hayo maasi, akaachana nayo kwa ujumla, akajuta juu ya yaliyokwisha pita katika yale aliyoyafanya, na akaazimia ya kwamba hatorejea tena. Haya ndio masharti ya taubatan nasuha. Wa amana, na akamwamini Allah, imani ya kweli. Na imani ya kweli ni ile ambayo kwamba inapelekea kuacha maasi na kufanya taa. Wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema, yani katika yale yaliyoamrishwa na sharia, akawa amemkusudia Mola wake kwa matendo mema hayo. Faulaika, basi watu wa sampuli hiyo, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah atawabadilishia machafu yao, maovu yao, mabaya yao yawe mema. Yanabadilishwa. Kubadilishwa maovu kuwa mema, nini maana yake? Wametofautiana ahlul ilm, kauli mbili baina ya waliosema tatabaddalu af'aluhum wa aqwaluhum allati kanat musta'adda li'amali sayyi'at tatabaddalu hasanat, kwamba hubadilishwa yale matendo yao na kauli zao walizoziandaa kufanya maovu, mikakati yao ya kufanya uovu, ya mkakati wao wa kimaneno, mkakati wao wa kimatendo, muda kuwa wameshatubu sasa, Allah anageuza nia zao mbaya, dhamira zao ovu zinabadilishwa, wanakwenda kuyafanya yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mema. Kwa hiyo hubadilishwa, badala ya kwao kutenda ushirikina waliokuwa waliudhamiria, wanapelekwa kuyafanya mema, kufanya imani. Watatolewa kwenye shirki, watapelekwa kwenye imani na tauhid. Naam, kama walipanga kufanya maasi, watatolewa kwenye maasi kuyafanya mambo ya taa. Hivi ndivyo walivyokwenda jamaa katika wafasiri wa Qur'an, kwamba ubadilishwaji huu hapa duniani ni ubadilishwaji wa qabaih a'malihim, machafu ya matendo yao wanayodhamiria kuyafanya kuwa ni mema na kuwa ni mazuri. Kama walipanga kufanya shirki, wataelekezwa kufanya mambo ya kiimani. Kama walipanga kuwaua Waislamu, basi wataelekezwa kwenye jihadi ya kisharia kuwaua washirikina. Kama walipanga na dhamira zao kufanya zinaa, basi Allah anawapa badala ya zinaa, anawapa ihsana, ndoa na vitu kama hivyo. Na haya yamesemwa na kina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, Sa'id bin Jubairi rahimahullah, Al-Hasan al-Basri, Mujahid bin Jabri, As-Suddi, Ad-Dhahhak na wengineo. Wengine wakasema sio kwamba vitabadilishwa vile viovu vyao, yale maovu yao ya matendo na dhamira ambazo kama wanadhamiria kuzifanya baada ya toba zao, kwamba wataelekezwa kuzuri. Hata yale waliokwisha kuyatenda. Si alikuwa na zinaa zake huko nyuma? Alikuwa na zinaa zake huko nyuma. Si aliua? Aliua. Alifanya kadha, alifanya shirki. Alifanya shirki, alikuwa anakwenda mizimuni huyu, alikuwa anakwenda kupiga ramli, alikuwa kujitazamia. Pia Vile viovu alivyovifanya vyote, vile vitendo viovu vinageuzwa kwa sababu ya toba yao ya kweli kweli. Yale mabaya yanageuzwa yanakuwa ni mema, kama ilivyo dhahiri ya aya. Na hii ni kauli ya mbora wa matabiina pale Madina, Sa'id ibn al-Musayyib, pamoja na kina maimamu Makuhul, Imamu Makuhul na wengineo rahmatullahi ala al-jamii. Ndio hapa akasema jumhuri, yani jopo la waliokuwa wengi wao wanaonelea aliyeua kwa makusudi akisema atubu arudi kwa Mola wake, toba yake inakubaliwa, muda kuwa ni toba yake toba ya kweli, kwa mujibu wa hii aya katika Suratul Furqan, aya za mwisho mwisho. Na nyinyi mnakumbuka yule bwana mmoja aliyeua watu 99, hadithi ya bwana Mtume ambayo ni hadithi sahihi sallallahu alaihi wasallam, ameua watu 99 kwa dhulma tu. Kwani leo Wamarekani au wazungu wanaua nafsi ngapi kwa dhulma? Nyingi. Sasa yule kaua watu 99, akaulizia, je, jamani, kuna mwanazuoni naweza mkanielekeza nikaenda huko nikamuuliza maswali yangu? Akaelekezwa, bwana, kuna shekhe mmoja huko. Kumbe wala hakuwa shekhe yule bwana, hana ilmu yoyote, basi watu tu wamempa ushekhe. Akafika pale akamwambia, kuna bwana mmoja huko ameua watu 99, anataka kutubu. Je, anakubaliwa kutubu? Yule bwana akahudhurisha kwenye maono yake ukubwa wa tukio, hakuhudhurisha katika maono yake ukubwa wa usamehevu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kaua watu wangapi? 99. 99. Yaani kwake yeye labda wangemwambia kaua watu wawili na nusu, mtu mmoja, ingekuwa sahali. 99. Hana toba huyo. Hana toba huyo. Hana toba, hana toba. Akatoa upanga ule akakata shingo yake. Wakatimia watu wangapi? Wakatimia watu 100. Kaua watu 100. Safisha upanga kaondoka zake. Akaulizia, jamani, hakuna alimu mwanazuoni ambaye anaweza nikamuuliza maswali? Akaambiwa kuna alimu sehemu fulani. Akaenda, akafika, akamwambia kuna mtu ameua watu 100, hajitaji kama ni yeye. Kuna mtu ili, kwa nini hajitaji? Kwa nini hajitaji? Katika hikima zake kwamba mtoa fatwa awe huru, si ndio? Katika maana yake, kwa sababu ukijua kwamba huyu amekuja kuulizia mfano, alafu ni rafiki yako, tujalie, unaweza ukapindisha pindisha kidogo hivi, kwa hiyo nimekula hasara pesa zangu zile nilikuwa nakopa kule benki fulani hivi na hivi, jamaa wengine wananiambia ni riba, wengine wanasema sio riba, mwenyewe nimejitutumua hivyo hivyo nilipe na nini. Sasa hukumu ya Kiislamu yasemaje? Akamwangalia mtu, rafiki yangu akajitutumua, maskini alikuwa anateseka miaka yote, je, atoke kwenye maisha haya ya kifukara, bado tu. Kwani wewe ulivyochukua nia yako silikuwa ni njema eh? Mimi naona hapa hakuna tatizo lolote bwana, ndugu yangu. Anaweza akapindisha mtu au kuogopa tu kwamba sijakanichinja mimi huyu, akatoa fatwa feki ili anusurike. Kwa hiyo akamwambia, bwana, kuna mtu huko kaua watu 100 anataka kutubu, je, anayo njia ya kuendea toba? Yule alim alikuwa ni alim kweli, akamwambia, kwani ni nani ambaye atakaa baina yake kumzinga au kumzuia au kumkinga kutokamana na toba anapoielekeza toba kwa Mola wake? Akawa kuna mtu amekaa anazuia kwamba toba yake haikubaliwi. Nani ambaye aweza akafanya hivyo? Waman yahulu bainahu wa baina tauba, nani atakayekaa kati akaziba baina yake huyu na toba? Manake hakuna kikwamo baina yake na toba. Toba ipo, atubie, isipokuwa kiushauri atoke kwenye ardhi hiyo aliyofanya matukio hayo. Hiyo ardhi sio ardhi nzuri, ni ardhi ya maasia. Atoke aende kwenye ardhi ya sehemu fulani, wapo huko waja wa Allah wema, aende akamwabudu Allah pamoja na wale, atoke hapo.
Afanye hijra, atoke kwenye darul kufri aende kwenye darul iman, atoke kwenye ardhi al-maasiya aende kwenye ardhi ya taa, ayahame maasi. Kweli bwana yule akachukua ushauri yule bwana akaondoka zake. Yeye kumbe ni yeye bwana huyo, akaenda ahama pale, anaelekea mji mwingine kwenda kutubia. Njiani anajiliwa na umauti, yachukuliwa roho yake. Muuaji aliyeua nafsi 100. Wakaporomoka malaika, malaika wa adhabu na malaika wa rehema, manake malaika wa peponi wanamvuta, hawa wasema wetu, hawa wasema wetu, huyu kaua, huyu katubia bwana, huyu kaua, huyu. Malaika wanasusana bwana, wetu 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 wetu. Allah tabaraka wa taala akawatumia malaika kwa sura ya mwanadamu, akafika pale, kuna nini hapa? Bwana, hawa wanasema huu ni wao. Bwana, kwa nini ni wenu? Au bwana huyu kaua watu 100. Huyu kwa nini ni wenu? Au bwana ametubia. Akaambia sasa ngoja niwahukumu, ngoja nihukumu. Hebu pimeni, pimeni masafa, atokapo ni karibu au ni mbali, aendapo ni mbali au ni karibu. Pale ambapo ni karibu kwake, basi malaika wa sehemu hiyo wamchukue. Ikiwa anapokwenda ni karibu, basi malaika wa peponi wamchukue. Ikiwa anapotoka ni karibu, anapokwenda ni mbali, malaika wa motoni wamchukue. Wakapima pale, kupima, wakagundua kwamba ile sehemu anayokwenda ni karibu, kule alipotoka ni mbali. Akachukuliwa na malaikatu rahma, malaika wa rehema, akaingizwa peponi. Ameua watu wangapi? 100, sio 99, 100. Katika hizo, katika kukamilisha 100 ni yule mwanazuoni feki. Sasa kama huyu atatubu kwa Mola wake, ametubu kwa Mola wake, anaachiliwa Kiislamu. Je, ameshatubu? Haya, sababu toba ni baina yake na Mola wake. Mola wake ndio kamharamishia kuua, kaua nafsi kwa dhulma, ameshatubu kwa Mola wake. Vipi je, anaachiliwa au anauawa? Awliyaul maqtul mukhayyarun, ndugu wa aliyeuawa wana khiari, wanapewa na sharia khiari kwamba nyinyi ndio waathirika, aliyeuawa ndugu yenu, ndio sisi ndugu yetu aliyeuawa. Sharia ya Kiislamu inawapa moja katika machaguzi matatu, ya imma mutake kisasi kwa huyu bwana, nayo hiari hiyo, hata kama katubu kwa Mola wake, nayo khiari ya kisasi, au mna khiari ya kusamehe bure, au mna khiari ya kuchukua fidia. Kwa hiyo mtakaa wenyewe wana ndugu, mtakubaliana, mtashauriana, naweza mkarudi mahakamani kwa kadhi kwamba jamani, sisi tumepitisha huyu aliyemuua ndugu yetu, sisi tumemsamehe bure, asitupe sense time, na likakubalika hilo. Na wanalifanya baadhi ya watu. Mtu mwingine anaweza kuona kwamba mwachie, ni mwachie na kichaa. Waishasamehe wengi ukoo wanapofanyia kazi hukumu hizi za Kiislamu, mpaka yule muuaji aweza akaanguka kwa mshtuko kwamba amesikia vizuri, amesikia vibaya, kasamehewa. Haya hutokea. Wengine wakasema sisi kama tulivyoiona damu ya ndugu yetu, na sisi tunataka tuione na damu yake. Basi anawekwa sehemu, anapitisha magoti, anapigwa panga moja tu kutoka nyuma ya shingo huko, kichwa kinaanguka kule, naangalia pale, mnashuhudia, basi kisasi kimefanyika, kisasi kimefanyika, ndugu wa huyu yuko wapi, mchukue maiti yao. Kisasi raha kabisa. Kwenye kisasi kuna Allah asema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kwenye visasi kuna maisha, kuna uhai.
Uhai mzuri, unalala mustarehe kabisa. Selitulia kakae na kauawa, basi raha mustarehe, kuliko kwamba kaua alafu katua jela katolewa, alafu muone yuko mtaani anadunda na la kumfanya hamna. Ukimuua utachukua wewe tena, utaambiwa umechukulia hatua mikononi mwako. Hakuna raha kitu kama hivi. Mtu limeua, limetua ndani, limekaa miezi 3 miezi 6, lahamishwa mkoa tu bwana, kajificha ficha kwanza huko, nenda Songwe huko, kakae mpaka miaka 4 hapo ndio utoke. Utasikia tu yule mwa gani alifungwa, mbona watu wamuona kule analima tumbaku? Ah, alima tumbaku tena. Kwa hiyo kwenye kisasi, na kisasi hachukui mtu mmoja mmoja, ni bado linaangaliwa daula ndio inasimamia mambo haya, daula ya Kiislamu, serikali ndio inasimamia. Kwa sababu jambo lingeliachwa kwamba kila mmoja afanye anavyotaka, basi hakuna amani. Kwa hiyo utamuua huyu na watakuja jomba zake watakuja kukuua, na familia hii itatoka, itakusanyana, watakwenda wataua. Mwisho sasa makabila mawili au kombi au mwisho ni mapigano sasa, hawa na wale wale, basi zahma alhayat. Lakini serikali ikisimama kati, ikisimamia mambo yanakwenda vizuri kabisa. Au wachukue fidia, achukue fidia, alipe ngamia 100, ngamia 100, ambaye ngamia moja hapungui milioni 4 milioni 5. Tayeb. Kwa hiyo akitubu kwa Mola wake lile dhambi la kuua yeye na Mola wake, Mola wake atamsamehe. Alafu kuna hili ambalo kama linafungamana na ndugu wa aliyeuawa, hili jambo jingine kando. Tumeelewana vizuri? Wakasema ahlul ilm, sawa, wamekubali mfano ndugu wa marehemu aliyeuawa wamemsamehe bure. Yule aliyeuawa vipi? Yule aliyeuawa? Wakasema yule aliyeuawa Allah atajua namna ya kumridhisha siku ya Kiyama. Yule aliyeuawa sasa, yule muhusika mwenyewe aliyeuawa kwa dhulma, atalipwa nini yule? Ikiwa ndugu ameshasamehe, amemuomba Mola wake msamaha kwa tukio ambalo amelifanya, Mola wake kamsamehe. Vipi yule aliyeuawa? Yule aliyeuawa itaangaliwa namna ya kuridhishwa na Mola wake siku ya Kiyama. Tumeelewana vizuri eh?